Buswita anafanya makosa, mlinzi yule anafanya makosa ya kizembe mlinzi yule Jean Paul Agalai alikosa sharpness pale, ingekuwa ni madhara. Shishimbi Maya, Jean Paul Agalai wanajaribu kwenda sasa. St Louis inawekwa cross ndani kule, nakosa ile. Ali ya Tabu ilikuwa nafasi nzuri sana, bado mpira upo, anaingiza ndani Oyet, gonga kichwa kile, nafasi nyingine tena wanaondosha Papy Kabamba Tshishimbi, nchi ya kazi. Shambulizi zuri wamefanya St Louis hapa.
No. Ili pasi ifike kwa mtu sahihi.
Wacha tuone, Michel Toldo ameutoa nje na kuwapa nafasi wapinzani wao Yanga. Hassan Kesi, Shishimbi, Emmanuel Martin, bado Yanga wanamiliki makapu. Hassan Kesi Ramadhan anaondoka mwenyewe. Kesi Hassan, refa anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Mabingwa Tanzania bara Yanga wanapata penalty hapa. Travis Rojas amemchezea foul ndani ya penalty area Hassan Kesi Ramadhan.
Ya ulikuwa ni msubutu kabisa, na unaona ndivyo jinsi mchezaji kama Hassan Kesi anatakiwa kufanya kwenye eneo la timu pinzani, kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo ni moja kati ya umefanya nini?
Yupo pale goalkeeper Michel ameshakaa sawa sawa, anasubiri tu hatima yake kutoka mguuni kwa Chirwa, na anatumia mguu wa kulia, right footer Obrey Chirwa amekosa mkwaju wa penalty. Amekuwa akifunga mikwaju wa penalty, amekuwa akikosa, sifa zote mbili anazo Obrey Chola Chirwa.
Ya, ni kweli kabisa. Ukiangalia aina ya upigaji wa Chirwa na wachezaji wengine kama Hassan Kesi, Rafael Daudi, unaona Chirwa sio mnyumbufu, hana ile flexibility katika upigaji. Kwa hiyo anapokwenda ananyoka vile vile, na alikuwa anaitafuta engo sana, lakini kwa sababu kipa alijivuta, Chirwa amekosa goli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Muhimu ni binafsi, jitihada binafsi za Juma Mahadhi.
Yaani kweli kabisa, unaona jinsi Papii kama Mashishi alivyokwenda kuruka mbele ya golikipa akampoteza Maboya, na Juma Mahasi amenusa ile goli akapiga ndani ya 10 na ndani ya 6 na kafunga. Na angalia kwa ya mashua.